Msanii Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya 254 bado ameonekana kuwa mind MCSK, Music Copyright Society of Kenya, hawa jamaa ambao wanahusika katika ukusanyaji wa mapato yote kutokana na the way ambavyo nyimbo za wasanii kutokea nchini Kenya zimepigwa kupitia media, lakini pia kwenye clubs mbalimbali pale 254 nchini Kenya. Kipindi cha nyuma aliweza kutoa diss baada ya kupata malipo ambayo ni madogo, hayaridhishi kutokana na airtime ya ngoma zake ambazo anazitoa, kutokana kuwa ni hits na zina nafasi kubwa sana pale nchini Kenya, but alishangaa kuona mapato kuwa madogo, na si kwake tu bwana Khaligraph Jones, ilikuwa pia kwa wasanii wengine, na walionyesha kuact katika hili, yani kutokufurahishwa na MCSK. Sasa haijaishia hapo, bwana Khaligraph Jones Agasti 19 siku ya leo ameonekana kabisa bado anawamind hawa jamaa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Khaligraph Jones amesema kuwa clarification post, it should be understood that when I made a complaint about MCSK underpaying artists, I was not only speaking for myself but on behalf of everyone else, especially for young artists who are grinding every day and releasing hits but getting nothing in return. When these guys are busy harassing people with business and collecting money from them, we are waiting for a proper statement from them, MCSK, with a proper explanation as to why this is happening and where all the money is going to, not with a tweet or Facebook post. Put a press conference or something. Then after that, pay us what you owe. Kama si hivyo, tunakuja huko kwa ofisi zenu. The OG shall be respected. And then akamalizia na hashtag Mr International, hashtag respect the OG kupitia ukurasa wa Instagram wa bwana Khaligraph Jones. Huyu jamaa ameonekana kabisa bado na uchungu na mkwanja ambao umekusanywa kupitia mamlaka inayohusika kukusanya mapato ya kazi za wasanii kutokana ambavyo zinakuwa zinapigwa pale nchini Kenya. Tunasubiri kuona reaction gani wataweza kuifanya MCSK kwa wasanii kutokea nchini Kenya ambao for now wameonyesha kukasirishwa na uongozi mbovu kutokea kwa hawa jamaa. Tunasubiri kuona, sisi kwa kuwa tupo hapa, weka na hii story, story nyingine inakuja. Hii ni SNS Simulizi na Sauti.